Tuelekea Kisumu sasa. Ni kisa kilichotokea miaka 32 iliyopita, lakini athari zake zinaendelea kuripotiwa miongoni mwa wenyeji wa vijiji mbalimbali vya taifa, huku baadhi ya waliokuwa wanajeshi kwenye kikosi cha wanahewa cha mwaka wa 1982 wakilipwa fidia na serikali kufuatia maagizo ya mahakama. Wapo wenzao wanaoishi maisha ya uchochole usioelezeka. Frank Otieno anatuletea simulizi ya Joshua Okello, raia mmoja wa kaunti ya Kisumu ambaye aliathirika kwa jaribio hilo la mapinduzi.
Mzee Joshua Okello mwenye umri wa miaka zaidi ya 70 anapitia wakati mgumu hapa Nyahera, Kisumu. Anabebwa mzega mzega na wasamaria wema ambao humtunza baada ya maisha yake kubadilika tangu kutimuliwa jeshini wakati wa kisirani cha jaribio la mapinduzi ya serikali ya Rais mstaafu Daniel Arap Moi mwaka 1982. Okello alikuwa mwanajeshi katika kikosi cha wanahewa hadi mwaka huo ambapo taaluma yake ilifikia kikomo.
Nilivutwa mpaka nje ya nyumba. Nilipofika nje, nilikamata bunduki na ile muscle ya bunduki. Huyo akauliza mkubwa yake yule alikuwa naye, akamwambia bosi, nipige huyu risasi. Bosi akamwambia hapana, usipige hii risasi.
Okello alikuwa mmoja wa washukiwa waliotiwa nguvuni kwa tuhuma za kuhusika, na sasa anailaumu serikali kwa kumtia kizuizini kwa jumla ya miezi 8.
Kumbe wakati tunakaa hapo watu, magari ya prison ilikuwa imeshaletwa hapa Mariamu. Sasa wakati wakimaliza na wewe unaingia kwa Mariamu. Mariamu napeleka Kamiti. Mi nilipelekwa Kamiti, nilifika Kamiti saa 6 za usiku.
Ndio sasa hiyo bunduki, hiyo nyuma ya bunduki ikapiga tumbo yangu. Nilikuwa na mimba mwezi 7. Na wakati huo sasa tukakaa chini, mimi nilianguswa chini, nilianguswa chini mpaka chini kabisa. Niliona na macho yangu.
Okello anatafuta msaada wa vyombo vya sheria ili kupata haki. Anadai kwamba hata baada ya serikali kubaini kwamba hakushiriki kwenye tukio hilo, juhudi zake za kutaka kurejeshwa kazini ziligonga ukuta.
Kama mi naweza kupata mtu ambaye anaweza kusaidia nione vile naweza kupata kitu yangu. Mungu anajua, hata mi najua vile naweza kufanya.
Okello amesalia kwenye maisha ya uchochole bila wa kumgeukia, akiwa na mkewe mwenye umri wa miaka 62 Rosemary Anyango. Aidha, ana watoto 9 walioshindwa kupata elimu hata ya sekondari. Frank Otieno, KTN Leo, Kisumu.